Ndugu zangu wafuatiliaji wa channel yetu ya KingoFarm, kwanza niwashukuru sana kwa kuwa wadau wa KingoFarm kwa kutufuatilia, tunashukuru sana kwa support yenu. Lakini pia niwakumbushe sisi KingoFarm tunatoa huduma ya mafunzo ya ufugaji kwenye kundi la WhatsApp ambalo darasa rasmi linatarajia kuanza tarehe 8 ya mwezi huu. Usipange kukosa jamani, darasa litakuwa zuri sana, japokuwa unaweza kujiunga hata sasa kwa sababu kuna darasa la nyuma ambalo linaendelea. Kwa hata ukilipia sasa shilingi 5,000 utapata mafunzo, utamalizia mafunzo ya nyuma na utaanza rasmi mafunzo ya tarehe 8. Tunaamini yatakuwa ni mafunzo mazuri sana, yatamtoa mfugaji sehemu moja na kumpeleka sehemu nyingine yenye mafanikio na yenye kupunguza au kumaliza changamoto kabisa. Lakini pia sisi KingoFarm tuna vitabu viwili vizuri kabisa ambavyo ningependa kukushauri sana wewe mfugaji uvipate vitabu hivi kwa sababu vitaenda kukupunguzia changamoto au kuondoa kabisa changamoto za ufugaji. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha Safari ya Ufugaji. Kitabu hiki kina miongozo yote ya ufugaji. Kitakuelekeza namna ya kumlea kifaranga yule mwenye siku moja mpaka anakuwa kuku mkubwa. Kitakupa formula mbalimbali za uchanganyaji wa chakula, kitakupa ratiba za chanjo, kitakupa magonjwa na madawa mbalimbali ambayo unaweza ukayatumia, madawa ya dukani yanayofanya vizuri pamoja na madawa mbalimbali ya asili. Lakini pia tuna kitabu kingine, kitabu cha tiba za asili za kuku. Kitabu hiki ni kitabu ambacho kimelenga kukupunguzia gharama za kununua madawa ya dukani kwa 100%. Lakini pia kwa we mdau wa tiba za asili za kuku, kitabu hiki kinakufaa sana. Kina tiba nyingi sana za asili za kuku, kinga za asili za kuku pamoja na vitamini za asili za kuku ambazo zinafanya vizuri kabisa, zimefanyiwa majaribio kwa muda wa miaka 2 na zimetoa matokeo chanya na bado zinaendelea kutumiwa na KingoFarm pamoja na wanafamilia wa KingoFarm na matokeo ni mazuri sana. Kwa wewe unayependa tiba za asili, kitabu ni kizuri sana sana sana. Kila kitabu gharama yake ni shilingi 10,000. Vitabu ni viwili tu, Safari ya Ufugaji pamoja na tiba za asili za kuku. Kila kitabu ni shilingi 10,000. Lakini pia kujiunga na kundi la mafunzo ni shilingi 5,000. Ukilipia shilingi 25,000 utaweza kupata huduma zote na tunaamini utafuga vizuri sana. Na kama ulikuwa ukipitia changamoto, basi tunaamini changamoto zako zitaenda kupatiwa ufumbuzi. Kama utakuwa una uhitaji wa hizi huduma, basi utachukua namba hapo kwenye video, unaweza ukatutumia ujumbe au ukatupigia simu na tukaweza kukusikiliza. Lakini nisisitize kwa wewe ambaye una maswali, unahitaji ushauri, basi hakikisha unailipia shilingi 5,000, unaunganishwa na kundi la WhatsApp, ndipo unaweza kueleza shida yako na ukasaidiwa. Sasa ndugu zangu wafuatiliaji wa hii channel yetu ya KingoFarm, leo hii nimewaletea mada nzuri kabisa na waandaa ndugu zangu wafugaji, kwa wewe usiyejua changamoto mbalimbali ambazo huwa wanakumbana nazo kuku kipindi hiki cha masika. Ukiangalia saizi tunaelekea kwenye kipindi cha mvua. Kwa hiyo nitakupa changamoto za magonjwa ambayo huwa yanawasumbua sana kuku kipindi hiki cha mvua au kipindi hiki cha masika. Kwa wewe mfugaji nadhani utakuwa unajua ni kipindi ambacho huwa kinakuwa kina changamoto nyingi sana. Wafugaji wengi huwa wanakata tamaa kipindi hiki cha mvua. Huwa kunakuwa kuna magonjwa mengi sana. Kwa hiyo kama hauelewi, basi unaweza ukakumbana na changamoto mpaka ukakata tamaa. Leo hii nitakupa magonjwa na changamoto ambazo wanakumbana nazo, lakini pia na namna gani unaweza kuwasaidia kuku wako kipindi hiki cha masika au kipindi hiki cha mvua. Kuna tiba za asili, kuna kinga za asili. Kwa hiyo kwa kuandaa kuku wako na kipindi hiki, na kushauri sana utumie sana kinga za asili za magonjwa ambayo nitaenda kukutajia leo ili uweze kuwakinga na magonjwa hayo. Ni muhimu sana kwa wewe mfugaji, ni muhimu sana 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 ili usipate hasara au usikate tamaa ya ufugaji kabisa. Kitu cha kwanza kabisa ambacho kuku huwa wanakumbana nacho kipindi hiki cha masika ni stress. Kuku huwa wanakumbana na stress sana sana sana, kwa sababu ni kipindi ambacho kuku anaenda kubadilisha hali ya hewa. Labda ametoka kwenye joto ila sasa anaingia kwenye baridi. Kwa yule kuku ambaye alikuwa anataga, usipokuwa makini unaweza ukakuta amepunguza utagaji au hatagi kabisa. Lakini pia kwa hawa vifaranga wadogo utakuta wamekumbana na shida sana ya udumavu, wanakuwa wanadumaa kutokana na hii stress ya hali ya hewa. Na hata ukuaji wao utakuwa sio mzuri sana kwa sababu watakuwa wametoka kwenye hali ya joto na wanaingia kwenye hali ya baridi. Kitu cha kufanya Kwenye hii changamoto ya stress, nitazungumzia upande wa maji ambayo kuku anakunywa na chakula ambacho kuku anakula. Hakikisha kwenye maji yao unawapa vitamin za dukani na za asili. Zote hizo wape, za dukani na za asili. Lakini za asili nyingi huwa zinafanya vizuri zaidi kipindi hiki cha mvua, kwa sababu vitamini nyingi za asili huwa zinakuwa pia ni kinga ya magonjwa ambayo huwa yanasumbua kuku kipindi hiki cha mvua. Jitahidi sana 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 kwenye maji yao, wape vitamini za dukani na za asili. Unaweza ukaweka timetable yako nzuri kabisa, labda siku 3 ni wape za dukani, siku 4 ni wape za asili. Hakikisha umezidisha hizi vitamini za asili, kwa sababu zitaenda pia kukinga magonjwa mbalimbali ambayo kuku ataenda kukumbana nayo, ambayo nitayataja huko mbele. Vitamini za dukani nadhani zinafahamika, kuna Introvit, Nimovit, Amintoto na nyingine nyingi. Ukija kwenye vitamini za asili, jitahidi sana kuku wako kuwawekea pilipili, tangawizi, vitunguu saumu, vitunguu maji. Jitahidi sana kuwawekea vitu kama hivi, vitaenda kumsaidia kuku aweze kukabiliana na hali ya stress. Lakini pia kwenye chakula ambacho utakuwa ukiwapa kuku wako, hakikisha umewapa chakula ambacho kina support joto. Kama tunavyojua vyakula vya mafuta vina support joto, lakini mafuta hayatakiwi tena yazidi kwa kuku. Kwa hiyo hakikisha chakula unachompa kina mchanganyo wa vitu ambavyo vinaongeza mafuta kwa kuku, lakini ratio iwe ni sahihi, usizidishe kipimo. Kama hujui kutengeneza chakula hicho, tutafute sisi KingoFarm tukuuzie formula, ambao formula zote hizo zipo kwenye kitabu cha Safari ya Ufugaji, utumie zile formula katika kipindi hiki. Vitu ambavyo vinaongeza mafuta ni kama vile mashudu ya pamba, mashudu ya alizeti, wengine wanatumia mabaki ya mawese. Kwa hiyo vitu hivi ukivitumia kwenye chakula kile cha kuku ambacho unawapa kwa uwiano sahihi, vitakusaidia kukumbana na hii changamoto ya stress na kuku wakaweza kutaga vizuri au kukua vizuri. Kuja kwenye upande wa magonjwa ambayo yanawasumbua kuku kipindi hiki cha mvua. Ugonjwa wa kwanza huwa ni kipindupindu cha kuku. Kuku huwa wanapata sana ugonjwa wa kipindupindu. Unatakiwa kuwa makini sana sana sana. Jitahidi uzijue kinga za kipindupindu cha kuku ni nyingi sana. Kama usijui, unaweza ukarudi kwenye video za nyuma ukasikiliza, au ukatafuta kitabu chetu cha tiba za asili za kuku, utazikuta kinga nyingi sana sana sana, ukaangalia ni ipi itakufaa au ni ipi inapatikana kwenye mazingira yako, na ukaanza kuwakinga kuku wako mapema. Huwa wanakufa sana na kipindupindu cha kuku. Wanakuwa na miharo mingi, wanakuwa na miharo ya njano mingi sana, mieupe mingi, wanakuwa na miharo ya brown, yani kuku wanakuwa hawatamaniki. Kwa hiyo ni muhimu sana ukaanza kuwakinga na hii ugonjwa wa kipindupindu. Lakini pia ugonjwa mwingine ambao huwa wanaupata sana ni ndui. Ugonjwa wa ndui wanaupata sana sana sana. Na ugonjwa mwingine ambao huwa wanaupata ni minyoo. Jitahidi sana kuwakinga minyoo. Ni kipindi ambacho kuku wanapata minyoo kwa sababu vimelea wa minyoo wanapenda kuishi sehemu zenye unyevu. Kwa hiyo kuanzia kwenye chakula unachowapa wanaweza wakapata vimelea wa minyoo, lakini pia kwenye mazingira yao wanaweza wakapata vimelea wa minyoo. Lakini kitu kingine, ugonjwa mwingine ambao wanaweza wakaupata ni kideri. Kideri pia huwa wanapata sana msimu huu. Japokuwa huwa kinakuja, kinaondoka na kuku wengi sana usipokuwa makini, baadaye kinapita, kina ugonjwa huo wenyewe unaisha. Huwa unatokea sana kwa sababu ya miti mingi ndio huwa inaanza kutoa yale maua. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya magonjwa au changamoto ambazo huwa wanakumbana nazo sana kuku kipindi cha mvua au kipindi cha masika, kutokana na sababu mbalimbali ambazo sana sana huwa kuna wadudu mbalimbali ambao wanasababisha magonjwa, kama wao wadudu wanaosababisha ndui na wadudu wanaosababisha magonjwa mengine. Lakini pia cha muhimu kabisa kabisa ningependa kukushauri, chukua tahadhari mapema, wape kinga za asili mapema. Tafuta kitabu chetu cha kinga za asili, tupigie tukuuzie, ni shilingi 10,000 tu, kitakufanya uweze kusurvive vizuri na kuku wako kipindi hiki cha masika. Kama utashindwa kununua hicho kitabu, basi rudi kwenye video za nyuma, tafuta kinga na tiba za magonjwa hayo ili ujue kabisa siku likikukuta utafanyaje au ufanyaje ili lisiweze kukukuta. Kitabu hicho jamani ni shilingi 10,000 tu, lakini kitakusaidia sana.